Maisha yanabadilika kutokana na mahitaji ya kila siku. Lakini kwa CRDB Bank upande wa Zanzibar, thamani ya mteja inaongezeka kwa kurahisisha huduma zake ili kuboresha na kurahisisha upatikanaji wa huduma hizo kwa njia rahisi isiyokuwa na usumbufu wowote popote alipo duniani. Kwa kuzingatia uwepo wa wafanyabiashara wengi visiwani Zanzibar, Unguja na Pemba, CRDB Bank imeona kwamba iko haja ya kuanzisha mfumo wa utoaji huduma kupitia mtandao ijulikanayo kama internet banking kwa wateja wote wakiwa ndani au nje ya nchi. Hii hapa ni semina maalum iliyoandaliwa na CRDB Bank Zanzibar iliyofanyika katika ukumbi wa hoteli ya Golden Tulip Airport kwa ajili ya kutambulisha rasmi huduma hiyo pamoja na kutoa miongozo mbalimbali na ufafanuzi kwa wateja wake. Jopo la viongozi na wadau mbalimbali wa benki hiyo walipata fursa ya kushiriki semina hiyo wakiongozwa na meneja wa CRDB Bank Zanzibar tawi la Michenzani. Akizungumza katika semina hiyo elekezi kwa wateja wa CRDB, huyu hapa ni Christopher Msangule ambaye ni meneja mwandamizi wa wafanyabiashara wakubwa na wakati kutoka makao makuu ya CRDB Bank.
Ni kwamba CRDB as a banking, sisi ni pioneer kwenye technology, na kwa mfumo wetu ambao tumeuleta sasa hivi tukiwa tumefanyia maboresho makubwa, nia na mazumuni kwa ajili ya kuweza kuefficient biashara, hasa kwa wafanyabiashara wakubwa na wakati na hata wale wadogo. Ni kwamba mfumo umeongeza zaidi kuwa na service nyingi zaidi au huduma nyingi zaidi ambazo zinamwezesha mfanyabiashara kuweza kufanya shughuli zake akiwa amekaa nyumbani kwake au akiwa amekaa ofisini kwake. Anachotakiwa tu kuwa na gadget au laptop ambayo itakuwa ina access ya internet, alafu anatakiwa awe na akaunti ndani ya benki yetu ya CRDB, na sisi tutamonboard kwenye system zetu na tutamtumia credentials za yeye kuweza kuingia kwenye mfumo, na akiweza kuingia atakuwa na uwezo wa kufanya malipo mbalimbali, lakini pia atakuwa na uwezo wa kujua position yake kwa maana ya ni kiasi gani cha pesa ambacho yuko nacho. Atakuwa na uwezo wa kupata ripoti mbalimbali za kumwezesha kuweza kujua ni nini kinachoendelea kwenye biashara yake. Na mwisho haya yote, kinachomletea faida kubwa zaidi ni kumpunguzia yeye operation cost. Unajua katika biashara tunaangalia faida, lakini huwezi kuangalia pia biashara peke yake bila kuangalia unatumiaje pesa kwa ajili ya kuendesha hiyo biashara. Kwa hiyo hii inamwezesha kupunguza gharama kwa kuwa miamala mingi ambayo atakuwa anaifanya sasa kwa kwenda yeye kwenye matawi, anakuwa anatumia gharama kubwa zaidi kwa maana ya muda, kwa maana ya gharama, kwa maana ya zile gharama za mwezi anazochajiwa na gharama ya ile miamala. Lakini kwenye internet ni kwamba ile miamala imeshushwa, lakini pia badala ya kushushwa pia vile vile ile miamala yeye pia inamwezesha kuondoa zile gharama za kuwasha gari, apange foleni, afike benki, zile gharama zote za muda, gharama za makaratasi kuandika, zote hizo zinaondoka. Kwa hiyo hii inaleta efficient kwenye biashara na kupunguza kwa kiwango kikubwa gharama kubwa za uendeshaji wa biashara yake. Mfumo wetu tumewekea certificates ambayo inaitwa SSL certificates, ambayo hii inawezesha kuzuia aina yoyote ile ya majaribu ya mtu kuweza kujaribu kufikia akaunti ya mteja na kufikia miamala yake ambayo iko ndani ya benki. Na kama unavyojua benki yetu ni kubwa na ina miamala mikubwa, na tumetengeneza mfumo thabiti kabisa wa ulinzi kwa ajili ya usalama wa wateja wetu. Kwa kweli kama kuna mfanyabiashara ambaye bado hajautumia, basi tunamwambia aanze sasa, kwa sababu tulivyoanza na tunavyokwenda, wafanyabiashara wengi wa kwenye ngazi mbalimbali, kuanzia wakubwa, wa katikati na wadogo, wamekuwa wakija kwetu na kuutumia mfumo. Kama nilivyosema mwanzo, faida za mwanzo, wamekuwa wakiziona hizi faida na zimekuwa zikiwasaidia na zimekuwa zikiwafanya sasa wasifikirie tena benki kwa kuona jengo, bali wafikirie benki kwa sababu wanaona kwenye mtandao, kwa kuwa ana uwezo wa kupata huduma zote za kibenki katika muda wowote, wakati wowote, sehemu yoyote pale alipo na kuweza kufanya huduma za kibenki.
Baada ya mwongozo na maelekezo hayo, alifuatia mwasilishaji wa benki mtandao Bi Sara Kasonga, ambapo kwa nafasi yake alitoa elimu na namna ambavyo huduma hiyo itatumika kwa wateja wote wa CRDB. Wadau na wateja mbalimbali waliohudhuria katika semina hiyo maalum nao walipata fursa ya kutoa maoni yao kuhusu namna walivyoipokea huduma hiyo.
Leo naona tumefunza mambo mengi, lakini tayari tunatumia internet banking na inatusaidia sana kwenye shule kulipia mshahara, fees collections, Na mambo mengi.
Kwa kweli ni huduma nzuri ambayo imetupunguzia majukumu, kwa sababu kila mara lazima uende benki utengeneze zile files za mlipa mishahara, lakini kwa kweli imetupunguzia sana. Unakaa tu ofisini, basi unafanya mambo yako ofisini na mfanyakazi anakupelekea message, nimeona. Kwa hiyo nilikuwa nashukuru, ni huduma nzuri sana. Kwa hiyo nikiwashauri watu waanze kufikiria hizi huduma za internet katika ulipaji wa mishahara na hata katika malipo mengine ambayo yanafanywa na.
Akizungumza kwa faida ya wateja wake baada ya semina hiyo maalum, huyu hapa ni Bwana Ahmad Abubakar ambaye ni meneja wa tawi la CRDB Bank Michenzani Zanzibar. Hapa anatufafanulia namna ambavyo CRDB Bank inavyozidi kupiga hatua za kimaendeleo pamoja na kuzidi kuboresha huduma za benki hiyo.
Kwa kutokana na kwamba sasa hivi benki ya CRDB imejitanua sana kwa upande wa Unguja, lakini pia katika kisiwa chetu cha upande wa pili cha Pemba. Hii imekuja hasa hatua mahususi, lengo ni kuwasaidia na kuwawezesha wananchi wa Zanzibar kuhakikisha kwamba wanaweza kupata huduma za kibenki kirahisi. Pamoja na matawi yetu haya manne yaliyoko kwa Unguja na Pemba, lakini pia tuna mawakala wapatao 250 ndani ya visiwa vyetu hivi viwili, Unguja na Pemba. Lengo tu likiwa kwamba wananchi wanapokuwa popote pale walipo wanao uwezo wa kupata huduma zetu za kibenki. Kwa hakika sasa hivi benki yetu ya CRDB inaelekea kuwa benki ya kidijiti, nikimaanisha kwamba mifumo mingi na huduma nyingi za kibenki zinaelekea kuwa za kielektroniki, kwamba mteja mwenyewe anaweza akafanya miamala yake ya kibenki akapata huduma zake za kibenki kwa kutumia njia ya mtandao, benki mtandao. Kuna kauli ambayo inasema kwamba benki ni sim banking. Sasa hii sim banking inaendana pia na internet banking. Benki ya CRDB ina fursa nyingi sana. Hivyo mimi niseme kwamba niwakaribishe wananchi wote wa Zanzibar watembelee katika matawi yetu ya CRDB yaliyoko visiwa vyote Unguja na Pemba, lengo kwenda kuzichangamkia fursa mbalimbali zipatikanazo ndani ya benki yetu ya CRDB.
Asante sana mtazamaji kwa kuangalia makala hii maalum, na tunakushukuru kwa kuichagua CRDB Bank kuwa benki yako, na tunaahidi kuendelea kukupatia huduma bora kila siku. CRDB Bank, the bank that listens. Karibu tukuhudumie.